Coach, leo tumeshuhudia mechi ya kirafiki mkicheza dhidi ya Usalama ambayo inawezekana ni moja kati ya mechi ambazo umetaka kuangalia nini ambacho umekiachieve baada ya mazoezi ya muda mrefu. Tunatamani kujua plan yako ilikuwa ni nini siku ya leo.
Kwanza shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu. Pili, nitajaribu kutakuwa mfupi kwa sababu nikijaribu kuangalia mechi, kwanza tuanze mazoezi yote. Nimejaribu kuwa na siku chache ili niweze kupima vijana wangu. Nafikiri mazoezi kuna kitu ambacho najaribu kukiangalia kwa vijana wote. Kwanza, kitu ya kwanza ni mechi walivyocheza, mechi ya EF ulivyokuwa hapa. Mechi ya EF niliangalia kuwa fitness level yao ilikuwa kidogo chini. Alafu kiangalia wachezaji wengi walikuwa wameingiza mwili. Alafu kiangalia pumzi pia ilikuja sehemu ikakata. So kuja kwangu nafikiri katika hizo wiki mbili nilikuwa nazo, nijaribu kuwa na fitness yao, fitness level ni sukume kidogo ije juu. Alafu nijaribu pia kuweza ile coordination, maana ukiangalia kuna wachezaji wageni ndani, coordination ya wachezaji wote, maana safu zote. Alafu ya tatu ilikuwa ni kujaribu pia kuangalia mfumo ule ulikuwa unacheza, siwezi sema kuwa nitauacha, nitaendelea nao. Alafu kuna mifumo miwili najaribu sana kuingiza katika timu, so maana yake najaribu kuangalia quality ya wachezaji wale nao, alafu kiangalia pia na mifumo ile nafikiri itaambatana, itaingiana vizuri. So kucheza friendly match kama mmejaribu kuita friendly match ndogo, maanake always kupata vijana wadogo wanasukuma, always katika speed na reaction watakuwa better than wetu. So nimetaka kuona hicho, maana ukijaribu kuangalia vijana wangu baada ya wiki mbili tumefanya mazoezi, nilisukuma na kuweza kuona kuwa fitness haitakuwa mbaya, alafu pia kuangalia ile coordination, alafu mpira kwenda kubania juu, naona kuwa wamefanya vizuri katika hiyo friendly match. So kwangu upande wangu nasema kuwa ni almost 80% wamefanya vizuri. So ni kuongezea tu juhudi kidogo kwa wiki kama mbili tena kuweza kuona kama tapata friendly match nyingine kama labda weekend inayokuja, niweze kuangalia timu sasa inasimama vipi.
Je, utataka timu yenye intensity kama uliokutana nayo yenye intensity zaidi ya leo?
Kabisa kabisa, maanake mimi always ningesema nacheza na timu ambayo inacheza ligi kuu itakuwa inajidanganya ama vijana watakuwa wanajidanganya, maana itakuwa kukamiana, I mean kutegeana sana. Always pata unacheza na timu ya ngazi ya juu itakuwa vigumu kwetu na sitapata kitu ile picha kabisa, lakini ningepata vijana wadogo intensity itakuwa juu na itakuweza kunifungua na kuona timu yangu iko vipi.
Leo timu ilionekana kupiga pasi nyingi sana. Kipindi cha kwanza accurate passes zilikuwa nyingi sana. Nadhani ama natamani kujua ni plan ambayo utataka kuitumia kwa huu muda uliobakia, kwa maana kipindi uko na timu ya Dodoma Jiji, au ilikuwa ni kwa sababu amekutana na mpinzani ambayo yuko katika intensity ya chini?
Kitu nafikiri ukinifuatilia ama katika historia yangu, ukiangalia timu zangu zote zile nimepitia, utapata kuona kuwa timu yangu napenda icheze mpira. At the same time kama tumepoteza mpira lazima tuutafute kama timu, na ndio kitu umeona sana timu ya kwanza ilivyocheza, timu ya pili najaribu sana kusukuma timu yangu. Tukiupoteza ule mpira tuwe kwa shape, especially tukiwa tushapata shape yetu itakuwa rahisi sasa kwenda kutafuta ule mpira, na ndio wameifanya vizuri. Siwezi sema kuwa timu ya kwanza na ya pili kuna yule amefanya vizuri kushinda mwingine, wote wamefanya kwa maelekezo na wamefanya vizuri mno. Naweza sema kuwa wakiwa wataweza fanya hivi, sina uoga wowote kumaliza katika nafasi, I mean, nafasi nzuri katika ligi yetu ya Premier.
Yes, ukiangalia timu ya Dodoma Jiji imefanya sajili za wachezaji wanne na kwenye mechi ya leo tumeshuhudia wachezaji wawili, Abdul pamoja na Anwar Jabil.
Naam. Naam.
Tukizilete performance zake, unadhani tayari wanaenda kukupa kile ambacho unakitarajia kutoka kwao?
Bila shaka manake naangalia mtu kama Jabir ni mchezaji ambapo kila kocha angefurahi kuwa naye. Manake Jabir ana umbo, Jabir ni mchezaji ambapo kuna vitu ana lack. Kuna vitu nafikiri kama labda sikosei, manake ukiangalia ile first touch yake inakuwa mbaya. So jukumu langu kama kocha kuweza kumfanya awe bora na jukumu langu kuweza kumweka katika reli. Maana ukiangalia nikiwa Kagera Sugar, nafikiri Jabiri ndio alikuwa mchezaji wangu wa kwanza kupigana juu chini niweze kumtoa Dodoma kumleta Kagera. Nilipokuwa pale alicheza, msimu ulikuwa mzuri kwake na alicheza vizuri mpaka akaitwa timu ya taifa.
All of a sudden nimeondoka pale Kagera, amekuja kuwa anacheza. So niliomba viongozi wangu wa Dodoma Jiji kuwa nifanyie mpango niweze fanya juu chini niweze kumrudisha tena huku, na nafikiri ushirikiano ulikuwa mzuri kati ya viongozi wa Kagera na viongozi wa Dodoma Jiji. Walifanya juu chini kuweza kufata yale nilihitaji, maanake nikihitaji mtu walifanya kazi kwa rahisi upande wangu. So ni jukumu langu na kuweza kumsukuma na kurudi kwa ubora wake. Kijana mdogo ametoka Mtibwa Sugar, tumemchukua kwa mkopo. Naona kuwa ni kijana mzuri. Ukiangalia pasi zake, first touch yake nzuri, ni ile tu kuna vitu ambapo mimi shamwangalia tukianza mazoezi siku yake ya tatu leo, nitajaribu ku work naye, manake atapata special training yake. Maana ukiangalia kidogo umbo lake kidogo alimpi ile picture kamili ya kuweza kucheza, but yuko ready. Ukiangalia touch ya mchezaji unaangalia tu day 1 day 2. Kuongezea labda nitapa special training, alafu tujaribu pia kumtafutia ile diet, maana ni mchezaji mzuri na itakuwa ni plus katika timu yetu na pia katika nchi, maana kijana mdogo bado na anavyocheza unaangalia unaona mpira wake haupotezi. Alafu kuna area tu ambapo mimi nitakaa naye chini nitajaribu kumpa mazoezi yale ambapo nitajua akiyashika definitely itakuwa vizuri katika timu.
Yes, Apollo pamoja na Robinson Kamura.
Naam.
Hawa ni wachezaji ambao wametoka Kenya, wamecheza Premier na wengine wamecheza hata international tournaments kwa maana CAF Champions League na Confederation. Tunamzungumzia Apollo.